Alkiram, katika majlis ya tafsiri tuliokuwa nayo wiki iliyopita tulikamilisha walillahi alhamd wal minna tafsir ya aya ya 243 ya Surat al-Baqara, ambayo ndani yake Al-Haqq tabaraka wa taala atuambia: alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Tulielezea tafsiri ya maneno haya matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kirefu, pamoja na kuchambua kadhalika ahkam ambazo zilikuwa zinafungamana na aya hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyozitaja wanazuoni katika vitabu vyao vya tafsir na ayat al-ahkam mbalimbali. Baada ya kumaliza tafsiri aya hii, leo insha Allah taala tunasongea mbele katika tafsiri ya aya ifuatayo ambayo ni aya 244. Al-Haqq tabaraka wa taala anasema: waqatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha samii'un alim. Hii ndio tafsiri, hii ndio aya ambayo inafuata mbele yake, na insha Allah taala tukiwa na wakati kadhalika leo tutaendelea mbele na aya ifuatayo ya 245, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan. Allah azza wa jalla katika aya ifuatayo anasema waqatilu fi sabilillah, na piganeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na mjue ya kwamba anna Allaha samii'un alim, ya kwamba Allah azza wa jalla ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kujua. Aya hii tukufu imekusanya nukta mbili muhimu sana na hukumu mbili kadhalika muhimu. Hukumu ya kwanza ambayo ndio nukta ya kwanza inafungamana na hii sehemu ya kwanza ya aya waqatilu fi sabilillah. Kisha tutakuja katika nukta ya pili tutazungumzia wa'lamu anna Allaha samii'un alim. Tamko la waqatilu ni fi'lu amri, fi'lu amri ambayo inakusudiwa wengi wanaopewa amri hii, lijam' adh-dhukur, wanaume wengi wanapewa amri hii, ndio maana imekuja kwa hii sigha waqatilu. Na qatilu ni tamko ambalo linatokamana masdari yake na muqatala au qital. Na kama tulivyotaja wakati wa nyuma mara kwa mara katika matamshi na alfadh kama hizi za Qur'an, Muislamu anapozisoma anatakiwa azisome kwa uangalifu na makini na utulivu wa hali ya juu, ili kuweza kutofautisha makusudio ya amri iliyoko katika tamko hili na tamko lingine ambalo limefanana na tamko hili. Allah azza wa jalla katika Qur'ani, sehemu nyingi sana za Qur'an, sehemu nyingi sana Allah azza wa jalla anatumia sigha ya mufaala katika kuwaamrisha na kuwahimiza watu kupigana au kuingia katika jihad. Amri inakuja kwa sigha ya qatilu, piganeni. Na maana ya sigha hii maana yake ni kuwa kuna makundi mawili yaliyosimama katika mapambano. Kwa hivyo nyinyi mnapambana katika mapigano Na kundi lingine ambalo pia limesimama linawapiga vita. Tofauti na kusema waqtulu na uweni. Haya matamshi katika Qur'an inafaa Muislamu kuyasoma kwa uangalifu na kwa makini ili kuweza kuelewa makusudio na maana ambayo Allah Azza wa Jalla ameyataka katika alfadh sharia kama hizi. Kwa hiyo katika masaili ya jihad, aya kama hii ambayo ndani yake imebeba hukumu ya jihad, jihad ambayo ni badhli alwusa, makusudio ya jihad ni kupatikaniwe au uslub wa jihad unasimama juu ya msingi wa muqatala, sio msingi wa uqtul uwa, bali ni msingi wa pigana, kwa maana kwamba kuna nguvu ambayo imesimama dhidi ya Waislamu au dhidi ya Uislam. Ndio maana Waislamu wameamrishwa kupambana na nguvu kama hiyo. Ndio ukisoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, aya nyingi sana za Qur'ani zinapozungumzia makadhaya za jihad inakuja kwa lafdhi, sigha na uslub huu wa mufaala, kwa sababu hii ambayo tumeitaja. Na hili tumekwisha kulitaja wakati wa nyuma kwa urefu zaidi tulipokuwa tunazungumza masaili ya qital katika Surat al-Baqara. Yamepita katika Surat al-Baqara hii juzuu ya pili imebeba hukumu kadhaa za katika masaili ya jihad na qital, tukayafungua masala haya kwa undani zaidi. Nukta ambayo tutaigusia kwa makini katika aya hii ni kwamba hii khitab ni ya nani na inahusiana vipi na aya iliyotangulia nyuma mpaka aya hii ikaanza kwa wao al-atifa. Aya iliyotangulia nyuma inatuelezea kisa na hikaya ya umma min al-umam katika Bani Israil. Walitoka mji wakakimbia kwa sababu ya tauni, katika kauli ya wengi katika wanazuoni, kauli mashuhuri inayotegemeka. Ipo kauli nyingine pia tulitaja katika majlis ya tafsiri siku hiyo. Jamaa walipoamua kukimbia maradhi ya tauni, yani taun, maradhi yaliokuwa yameenea, wakaona jamaa wanakufa kufa, wakasema hebu afadhali tukimbie ili tuyakimbie haya mauti. Fa'aqabahum Allahu azza wa jalla bil maut, Allah azza wa jalla akawateremshia iqab ya kifo, hali ya kuwa wao wanakimbia, wametoka, Allah azza wa jalla akawaletea kifo, akafa njiani. Uqubatan, kifo cha uquba, wala sio kifo kwamba ajali yao imefika, la, uquba, kama tulivyobainisha pia katika darsa iliyopita. Sasa aya iliyotangulia maana yake ndio hiyo. Kisha aya inayofuata mbele inakuja kwa amri ya waqatilu fi sabilillah. Mal alaqa bainahuma, kuna alaka gani baina ya hii aya tuliyotoka ndani yake na hii aya ambayo sasa hivi tumeingia ndani yake? Katika maelezo ya wengi katika wanazuoni, kauli ya jumhur ya almufassirin waliothibitisha kwamba wale waliokimbia katika umma wa Bani Israil walikimbia kwa sababu ya taun. Maana ya hii aya na munasaba wake na alaka baina ya hizi aya mbili ni kwamba hii khitab kwanza wanaambiwa Waislamu, wafuasi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa maana hiyo hapa itakuwa kuna iltifat, na iltifat maana yake ni mageuzo ya khitab. Khitab ilikuwa inaelekea au amepewa au amekusudiwa muayyan anayezungumziwa, kisha yanageuzwa ile mazungumzo yanakwenda kwa wengine. Uslubu huu wa balagha unaitwa iltifat. Maana Allah azza wa jalla alikuwa anamwambia mtume wake, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, kisha kuna iltifat sasa, khitab inakwenda kwa Waislamu wote, wanaambiwa waqatilu.
Sababu yake ni yale maana yaliyoko katika aya iliyotangulia nyuma. Aya tuliyokuwa nayo nyuma, makusudio na maana yaliyobebwa katika aya iliyopita ni kuwa Allah Azza wa Jalla amethubutisha ya kwamba la yughni hadhar an qadar, tahadhari haimsaidii mtu na kumkinga mtu kutokamana na qadha na qadari ya Allah Azza wa Jalla. Na hii ndio hukumu ambayo tulithibitisha kutokamana na aya hii katika darsa iliyopita. Chukua precaution utakayofanya, chukua tahadhari utakazozifanya, lakini fahamu ya kwamba ikiwa qadari ya Allah Azza wa Jalla imesimama na Allah Azza wa Jalla amepitisha amri yake, hiyo amri itapita pamoja na tahadhari zako zote ambazo umezichukua. Sasa hawa jamaa waliteremshiwa adhabu kwa sababu ya kukimbia mauti, na kukimbia kwao kwa mauti ilikuwa ni namna ya kuchukua tahadhari ili tusife. Fa'aqabahum Allah subhanahu. Sasa Allah Azza wa Jalla anatueleza kwamba mimi nawapeni habari hii na watoleeni hiki kisa kwa sababu nataka kuwaambieni enyi Waislamu kwamba kuna fardhi na amri ya kupigana vita kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia ya Allah Subhanahu jalla jalaluhu, li'ilai kalimatillah litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Haya ndiyo madhumuni. Kwa hivyo nimetanguliza hiki kisa ili muwe na tanabahi, ili muwe na fahamu na ilmu ya kwamba lao mtaamua kukimbia katika mapambano ambayo yamesimama kuwa ni fardhi au wajib, imma ainiyan au kifaiyan, basi kule kukimbia kwenu hakutawasaidia, maana mauti yatawafikieni vile vile kama ambavyo yaliwafikia hawa waliokimbia kwa ajili ya taun. Si kama tumefahamiana? Kwa hiyo ndio maana ikaja wao wa atifa wa qatilu, na piganeni katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na maana iliyobebwa na aya iliyopita ya kwamba la yughni alfirar min almaut, hakusaidii kitu mwanadamu kuyakimbia mauti, mauti yatakujia vile vile. Basi kama mambo au amri iko hivyo, ni lazima Muislamu ambaye anaamini na anafuata mafundisho ya Allah Azza wa Jalla na mtume wake, akiambiwa imesimama qital fi sabilillah, jihad fi sabilillah, ya'zim al-amr, anaweka azima juu ya amri ya qital, wa yantaliq, na anaelekea katika mapambano. Huyo ndiye muumini. Haangalii kulia, haangalii kushoto, wala haangalii nyuma. Nyuma yake kuna watoto, nyuma yake kuna mke, nyuma yake ana mali, ana shamba, kuna biashara. Hizi biashara zitaangaliwa na nani? Na watoto wake watakuwa mayatima lau watauawa kule vitani, watoto wadogo wale wataangaliwa na nani? Qatilu fi sabilillah. Hakuna nafasi ya kukimbia mauti. Ikishasimama amri kwamba sasa kumesimama yale vile vipimo ambavyo vinafanya jihad iwe ni amri, maana jihad inasimama juu ya vipimo maalum vya kisheria, si jambo la faudha kwamba watu wanaamua tu twendeni jihad, tunakwenda kwenye jihad bila dhawabit, bila qawaid, bila usus wala mabadi. Laisa hakadha al-amr. Jihad haifanywi kwa namna hii. Jihad ina qawaid, ina dhawabit zake, ina usus na misingi yake maalum. Ikisimama ile misingi na zile usus zake zinajulikana katika kitabu al-jihad, ni mlango mzima unasoma katika fiqh na sheria zake na kanuni zake na amri zake. Ikishasimama ema fardhi ain au fardhu kifaya. Jihad inaweza kuwa ni fardhi ain ala kulli nafs rajul, au inaweza kuwa fardhi kifaya Ala baadhi almuslimin idha qama bihi ba'dhum saqata alwujubu 'an albaqi. Vyovyote vile itakavyokuwa, yule ambaye kwake jihadi sasa imesimama hana nafasi ya kuangalia huku wala kuangalia kule au kuogopa mauti, kwa sababu mauti yatakujia vile vile kama yalivyojia wale waliotangulia. Haya maana ambayo ameyakusudia Allah Azza wa Jalla katika aya hizi mbili ameyataja katika sura zingine nyingi ndani ya Qur'an. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakah falamma kutiba alayhimul qital idha fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati Allah wa qalu rabbana lima katabta alayna alqital laula akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Uslubu ule ule uliokuja katika hizi aya mbili za Baqara ndio uslubu umekuja hapa katika sura An-Nisa. Sawa'an bisawa anna Allah azza wa jalla bayyan fardhiyat al-jihad. Allah azza wa jalla amebainisha kwamba kuna watu wameandikiwa jihad fi sabilillah, tena wao ndio walioomba kwamba ya Rabbi, sisi tunataka kupigana vita, kama mtakavyokuja kusikia hikaya yao katika kisa cha Mala min Bani Israil katika aya zinazokuja mbele inshallah, Allah akitujalia pengine darasa ifuatayo. Alam tara ila almala'i min Bani Israil, ni kisa kirefu, kisa cha kina Talut na Jalut. Kwa jamaa wao ndio walioomba kupigana vita. Falamma kutiba alaihimul qital, sasa wakaambiwa sasa maadamu mliomba vita, mliomba kupigana vita kwa ajili ya malengo maalum ambayo mliyataka, sasa Allah azza wa jalla qad faradha alaykumul qital. Kwa hivyo mapambano na qital sasa hivi imekuwa ni faradhi, ingieni katika vita. Walipoambiwa sasa kupigana vita ni fardhi, sasa wameona mambo yamekuwa ni ya ukweli, roho zikaanza kubadilika. Usibu bi al-khawar, wakajiwa na uoga, wakaingiwa na kichwa, wakaanza kurudi nyuma. Ule ushujaa na ubepari waliokuwa nao ushakwenda. Wakaanza kusema rabbana lima katabta alaina alqital, mbona umetuandikia vita kwa haraka hivi namna hii? Hatukutaraji sisi tutaletewa jihad kwa haraka hivi. Laula akhartana ila ajalin qarib, ungetupa muda tena kidogo sisi tukakaa tukajipanga panga ndio tupigane. Mataa dunia inamhadaa mwanadamu. Dunia wakati mwingine inakuwa tamu, au mara nyingi ni tamu maladhat dunia wa mataa alhayat dunia. Fa idha taghat hadhihi almaladhat ala alinsan, zikimzidi mwanadamu basi inakuwa hayupo tayari tena kuangalia mambo ya mauti yako mbele. Laula akhartana ila ajalin qarib, jawabu akapewa akaambiwa qul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Aya mbele inakuja aina ma takunu yudrikumul maut, nyinyi ikiwa mnayoyahofia mnayoyakimbia kama ni mauti, basi mjue ya kwamba hayo mauti yatawajieni kokote mlipo. Haimaanishi kwamba ukikimbia jihad ndio hufi. Kwa hivyo kama wakimbia kufa katika jihad, satamut bil jihad au bighairi jihad. Utakufa kwa maradhi, utakufa kitandani, fi ayi makan. Allah azza wa jalla asema walau kuntum fi burujin mushayyada, hata ikiwa mupo katika ngome ambazo zimezungukwa na vizuizi vikali, hakuna mtu anaweza kuingia wala adui aweza kuingia katika ngome fort ambazo zimehifadhiwa, lakini mauti yatawajieni humo humo. Nenda kajificha utakavyojificha, sayatika almaut Hatman, kwa sababu Allah azza wa jalla kataba ala kulli nafs almaut. Kule katika suratul Ahzab Allah azza wa jalla qala qul lan yanfa'akum alfiraru in farartum min almaut aw alqatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Maana iko pale pale. Wanaambiwa pia kadhalika lan yanfa'akum alfirar, mkiamua kukimbia, kukimbia jihad, kukimbia qital fi sabilillah, lan yanfa'akum alfirar, kule kukimbia kwenu hakutawasaidia. In farartum min almaut aw alqatl, mkikimbia mauti, mauti yatawajia, mkikimbia qatl yatawajieni vile vile. Wa idhan la tumatta'una illa qalila, na hamtaishi katika dunia hii lao mtabaki kuishi isipokuwa muda mchache sana. Idhan ikhwani, almaana athabit, maana ambayo Allah azza wa jalla ametaka kuithibiti katika hizi aya mbili na kuzifuatanisha hizi aya mbili kwa haya maneno ambayo mmeyasikia, makusudio ni haya ambayo tumeyaeleza hivi punde, anna Allah azza wa jalla daa ibadahu, daa almu'minina ila alqital, anaolingania waumini na kuwapa amri kuingia kwenye qital, na nyuma anatanguliza tahadhari ya kwamba anawapeni amri ya kupigana vita kwa ajili ya Allah azza wa jalla, lakini mchunge ya kwamba law sawalat lakum anfusukum, nafsi zenu lau zitawapelekeni kufikiria ya kwamba mnaweza kukimbia qital fi sabilillah, la yughnikum, la yughni dhalika ankum min Allahi shay'a, hakuna kitu ambacho kitawasaidieni mbele ya Allah azza wa jalla na kuwalinda na mauti. Hadha huwa almaana alladhi almaqsud min alayatayn alkarimatayn. Allah azza wa jalla katika kufuatanisha hizi aya mbili amekusudia haya maana ambayo nimetaja sasa hivi. Waqatilu fi sabilillah, kisha Allah azza wa jalla anasema wa'lamu anna Allaha samii'un alim. Kuna kauli ya pili katika masala haya ya tafsir, na hii kauli ya pili inatofautiana na hii kauli ya tafsiri ambayo tumeitoa sasa hivi, lakini sio kauli mashhur, lakini imesemwa na baadhi ya ulama wa tafsir hata katika salaf ya kwamba wale waliokimbia kule nyuma walikimbia, walikuwa wanakimbia qital fi sabilillah. Kwa hivyo walipokimbia mapambano kwa ajili ya Allah azza wa jalla, walipofaradhishiwa qital wakakimbia, mauti akawajia uqubatan kama tulivyotaja, sio taun bal fardhi ya qital. Kisha walipofufuliwa sasa, wakafufuliwa kisha wakaambiwa waqatilu fi sabilillah. Kwa hivyo itakuwa hii aya ina takdiri ya mahdhuf, maana yake alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala an-nas walakinna akthara an-nas la yashkurun wa qila lahum qatilu fi sabilillah. Hiyo ndio itakuwa takdiri haya maneno kwa mtazamo na kwa ufahamu ya kwamba wale waliokimbia walikuwa wanakimbia jihad wala hawakukimbia taun. Lakini kama tulivyotanguliza, almaana almashhur ni kwamba hawa umma wa Bani Israil walikimbia taun, na ndio kauli ya kina Ibn Abbas na wengineo radhiyallahu anhum min kibari almufassirin. Allah azza wa jalla anamaliza aya hii kwa kusema wa'lamu anna Allaha samii'un alim, na mjue ya kwamba Allah azza wa jalla ni mwingi wa kusikia na mwingi wa kujua. Haya ni majina mawili katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla katika Qur'ani tukufu ametaja baadhi ya majina yake ambayo ndiyo majina mazuri yanajulikana kwa Asmaullahi alhusna. Asmaullah alhusna. Pia ametaja ndani yake sifa zake jalla jalalu. Kwa hivyo kuna baadhi ya aya zina majina na kuna baadhi ya aya zina sifa. Kama aya inayokuja mbele mtakuja kusikia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa sifa zake nyingi. Itiqad ya ahli sunna wal jamaa katika bab al-asma Wa sifat. Annahum, ya kwamba wao ahli sunna wal jamaa, yuthbituna lillah subhanahu wa ta'ala, wanamthibitishia Allah azza wa jalla ma athbatahu Allah azza wa jalla li nafsihi, kila jina ambalo yeye Allah azza wa jalla amelithibitishia yeye mwenyewe nafsi yake, au athbata lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, au jina ambalo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemthibitishia Mola wake jalla jalalu kwamba Allah azza wa jalla ana jina hili fulani, na sifa pia kadhalika. Hii ndio itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Point ya pili katika itikadi hii ni kwamba yale majina yanapothibitishwa na kuthubutishwa kwa Allah azza wa jalla, yanathubutishwa ala wajhin yaliqu bijalalihi subhanahu, kwa namna ambayo inalingana na utukufu wake jalla jalalu, bila ya kupotosha na bila ya kufananisha na bila ya kuyatoa majina yale katika maana yake ya kilugha yaliyokusudiwa. Allah azza wa jalla hapa ametuthubutishia kwamba miongoni mwa majina yake ni Samiun, kwamba yeye ni mwingi wa kusikia, husikia mno, sio yusikia tu peke yake, lakini yusikia mno, maana sami' ni sigha mubalagha, fa'il. Kwa hivyo husikia mno Allah azza wa jalla, husikia subhanahu wa ta'ala mambo na vitu ambavyo la tudrikuhu al-uqul, akili ya mwanadamu pia haiwezi hata kuelewa na kufahamu anaweza kusikia vipi Allah azza wa jalla. Kuna vitu vingine, lakini Allah azza wa jalla athbata li nafsihi hadha al-ism, amethubutisha kwamba yeye Allah azza subhanahu min asma'i al-husna sami', kusikia kila kitu, lugha zote anazisikia, minongono yote yuaisikia, na usikia vitu ambavyo mwanadamu pengine akili yake inamwambia havina sauti, lakini Allah azza wa jalla kwake vitu hivyo vina sauti na viumbe hivyo vina sauti. Leo tungu akitembea ana sauti. Tungu anapotembea juu ya ardhi, juu ya tiles pale nyumbani, ni kama vile mwanadamu akitembea na viatu vyake unasikia ko ko ko. Lakini ule mwendo wa tungu Allah azza wa jalla usikia, inaitwa dabib an-naml. Yasma subhana jalla jalalu, yule tungu anapotembea. Yani vitu ambavyo hata mwanadamu hawezi kusawirisha katika akili yake. Yasma'uha Allah subhanahu wa ta'ala. Yasma'u sir wan najwa, mazungumzo na minongono ya siri yote ayasikia subhana jalla jalalu. Kisha jina lake la pili Alim, na Alim ni mwingi wa ilmu, mwingi wa kujua na hujua kila kitu. Na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu mutlaq, ilmu ambayo haina mipaka, ilmu ambayo haina mwanzo wake na wanza wapi wala mwisho wake ni wapi, ilmu ambayo la yuhatu wala yuhitu, la yuhituhu shay, hakuna kitu ambacho kinaweza kuizunguka ilmu ya Allah azza wa jalla. Ni ilmu mutlaq, wala huwezi kumfananisha ilmu ya Allah subhana na ilmu ya viumbe. Ule mukarana wenyewe pia haupo. Ule mukarana, comparison baina ya ilmu Allah subhana wa ilm al-makhluqat ghair mawjuda asl. Hata tuseme ni tofauti na ilmu ya mwanadamu, la mukarana. Lakini tunaelewa sisi ilmu zetu wanadamu ilm mahdud, very limited. Kisha ni ilmu ambayo ni muktasab, na huo ndio udhaifu mkubwa sana wa mwanadamu, kwamba ilmu yako ni mpaka uitafute, muktasabun. Hakuna mwanadamu anayezaliwa akiwa na ilmu kwa mujibu wa Qur'an, na anayepinga hili yukadhibu bil Qur'an. Allah azza wa jalla asema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum ايش la ta'lamuna shay'an. Hakuna anayezaliwa akiwa na ilmu. طيب كيف يصبح الإنسان عالما؟ لا بد أن يكتسب العلم. Mpaka uitafute ilmu ndio ujue Bila hivyo huwezi kujua, utabaki vile vile mjinga. Na udhaifu mwingi ulioko katika elimu ya mwanadamu, mwanadamu husahau, kuna mengine ayajua, mengine anayasahau, kesho leo amejua, kesho mwingine atakuwa ameyasahau, na mengine ayajua, mengine hayajui. Wala hakuna mwanadamu ambaye ajua kila kitu, la yujad. Huyu ajua hili na kuna vingine kadhaa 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 hayajui, na huyu ajua hili, mwingine kadhaa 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 hayajui. Na haya ndio mapungufu ya mwanadamu kawaida. Ili tuelewe anna Allah subhanahu wa ta'ala alim wa fawqa kulli dhi ilmin alim subhanahu jalla jalaluhu. Sasa tunaulizana, kuna latifa, kuna hikma gani ya Allah azza wa jalla kwamba anahitimisha amri yake ya qital kwa kusema wa'lamu anna Allah samii'un alim? Ma alaqa bainahuma? Mbona yamechaguliwa haya majina mawili katika amri ya qital? Hal min alaqa? Hal min sir? Hal min hikma? Aljawab na'am. Bayana ahlul ilm dhalik. Wanazuoni wakatuambia kwamba katika amri ya qital inaposimama ni amri ambayo takrahuhu an-nufus, na hili Allah azza wa jalla amelithibitisha ndani ya Qur'an. Kutiba alaykumul qital wa huwa ish kurhun lakum. Kimaumbile, si kwamba mwanadamu achukia qital kwa sababu achukia amri ya Allah azza wa jalla, la, kimaumbile. Maumbile ya mwanadamu yanamfanya akisikia amri ya qital, wakati mwingine illa man rahima rabbi, nafsi inakuwa nzito. Ni mpaka yule muumini sasa aegemee ile imani aliyonayo, yahmilu nafsahu ala tahammuli mashaqi alqital, mpaka ailazimishe nafsi yake, aisukume nafsi yake, aiambie utaingia katika qital tai'a au raghima, utake usitake, hii qitali ipo hapa mbele, kwa hivyo tunakwenda pamoja, upigane nayo. Lakini ukisema unaisikiliza nafsi yako inasemaje, patakuwa na kazi kubwa sana kuingia katika qitali. Ukitaka kuona ushahidi wa maneno haya, soma aya nyingi sana ndani ya Qur'ani. Vipo visa vingi Allah azza wa jalla amevisajili fi kitabihi al-Majid, vingi vinatokamana na Bani Israil, watu wa Musa alayhi salam, wakaambiwa ingieni ardha al-muqaddasa ambayo Allah azza wa jalla alikuwa amewaandikia. Musa anawaambia lazima alayhi salam, twendeni katika mapambano tuwatoe wale watu wabaya wa majabari walioko hapo katika hiyo ardhi, muingie nyinyi, maana hiyo ardhi Allah amewaandikia nyinyi. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha madamu fiha, hatuingii sisi maadamu wako hawa jamaa ambao ni jabbarina, sisi hatuingii, kwa hofu ya kwamba wakiingia hawa jamaa ni majabari tutamalizwa sote. Inna lan nadkhulaha madamu fiha. Sasa wangelisimama hapa ingelikuwa wamekosa nidhamu na wamekosa adabu, lakini si kiwango kikubwa vile, kitakuwa ni kiwango ambacho wamekhalif amri ya Allah azza wa jalla kupitia kwa mtume wake, lakini wakasongea mbele paka kumkosea mtume wa Allah azza wa jalla hishma na adabu na nidhamu. Wakamwambia Musa alayhi salam, fadhhab anta wa rabbuka faqatila. Kaleni ukosefu wa adabu wa Bani Israili, nenda wewe Musa na Mola wako mwende mkapigane mkawatoe wale jamaa kule. Tena maneno haya wanayasema kwa ujasiri bila ya uoga wala kuogopa, na ndio maana wanamaliza maneno yao kwa kusema inna hahuna qa'idun, mkishamaliza mtarudi mtatukuta sisi tuko hapa tuwasubiri. Maneno mabaya sana, na ndio maana wakapewa ukuba ya atihi, kupotea katika jangwa la Sina. Allah azza wa jalla akawaambia basi kuanzia leo innaha muharramatun alaykum, Hii ardhi ambayo mlipewa amri kuingia, si kukataa tu kupigana, bali mkakosa paka na adabu na nidhamu, kumkosea mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na Mola wake, basi ardhi hiyo imekuwa ni haramu kwenu kuingia kwa muda wa miaka 40. 40 sanatan yatihuna fil ardh, mtabaki nyinyi mtakuwa mnahangaika katika ardhi, hamjijui mko wapi. Miaka 40 mazunguka, mwenda huku marudi huku, hamjui sisi tuko wapi, hatujui tuko wapi. Fala taasa ala alqaumi alfasiqin, kwa sababu watu walikuwa ni mafasiki kwa kuvunja amri za Allah subhanahu jalla jalaluhu. Sasa hivi ndivyo ilivyo qitali. Qitali inapoteremka amri hii, nafs takrah liannaha tatma wa targhab fi alaish fi dunya. Nafsi inataka kuishi katika dunia. Nafsi ya mwanadamu kwa jumla, hatuangalii masala ya mu'min na munafiq, nafsi ya mwanadamu kwa jumla. Sasa ni mpaka mu'min aliye na iman thabit aisukume nafsi yake, yahmiluha yaidfa'uha ila alqital, ailazimishe ingie katika qital. Lamma kana al-amru kadhalik, amri ilipokuwa namna hii, hivi ambavyo tunavyojua qitali kwa hivi, kawaida katika masaili ya qital, madamu ni jambo ambalo nafsi ina karaha, inachukia, kutatokea watu ambao watakuja na maneno ya kubomoa amri ya qital na kujaribu kuivunja amri ya qital na kuwashawishi wenzi wao wasiendelee mbele na qital. Hii ipo katika jamii za wanadamu na yalitokea kwa uhakika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tunavyojua katika sera ya Mtume alayhi salatu wasalam, kila kunaposimama amri ya qital kulikuwa na watu wanaitwa munafiqun. Hao jamaa wanakuja, kazi yao si kwamba tu eti wao hawendi, la, ni kwamba wanafanya kazi mbaya mbovu sana ya uharibifu, kuharibu amri ya Allah azza wa jalla, ili na wao wafanye bidii na wenzi wao pia wasende. Qad ya'lamu Allahu almu'awwiqina minkum walqa'ilina liikhwanihim halumma ilaina. Hii ndio kazi yao. Jamani, nyinyi njooni mkae na sisi. Muthabbitin anil qital, kukizuka amri ya qital, lakini haya mambo hawasemi, hayafanyi kwa waziwazi, la, wanaogopa. Sasa wanakaa vikao vya siri, anakwenda kwa huyu anamshawishi, sikia bwana, kuna qital, kuna mapambano yako huko Tabuk huko. Haya, utaweza wewe kweli ya mambo haya? Tabuk kilomita 700 toka Madina. Wewe hujui kwanza utafika huko ama utakufa njiani. Waweza hata usifike kamwe huko. Wanachochea, yushawishun ala nas, lakin bikalam sirri, si maneno ambayo yasikika. Allah azza wa jalla yasma wa ya'lam ma fi nufus. Ndio maana amri hii ya qital inapokuja, Allah azza wa jalla anaihitimisha na wa'lamu anna Allah sami' yasma' asirra wa yasma' an-najwa. Yale maneno ya siri na magumzo na vikao vya siri vinavyofanywa usiku, jamaa kwenda kushawishiana ili wasiingie katika jihad, na yale yote yanayozungumzwa na hata yaliyoko katika moyo pia yanajulikana na Allah azza wa jalla, kulluha ya'lamuha Allah subhanahu. Wengine wanakwenda kwa Mtume alayhi salatu wasallam, wanatoa udhuru, ya Rasulullah, mimi siwezi kushiriki katika qitali. Wa minhum man yaqulu wa minhum man yaqulu idhan li wala taftinni inna buyutana awra. A'dhar, wanatoa kila mmoja udhuru wake. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma kan yattali' ala ma fi al-qulub, alikuwa hajui yale katika moyo, lanahu la ya'lamu al-ghaib. Rasul sallallahu alayhi wasallam lam yakun ya'lam al-ghaib. Ghaib ambayo alikuwa akijua Mtume alayhi salatu wasalam ni ghaib nisbi.
Kuna ghaib mutlaq wa ghaib nisbi. Ghaib nisbi ni ile ghaib ambayo yutli'uhu Allah subhanahu wa ta'ala alayhi, ambayo Allah azza wa jalla humjulisha, ndio yeye akaijua, ambayo wanadamu wengine hawaijui. Lakini mutlaq la, hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala allam alghuyub. Ndio maana aya ikaja sami'un wa ish alim, ya'lam ma fi an-nufus, ya'lam ma fi al-qulub. Anayekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa udhuru, ya Rasulullah, mimi nina reason siwezi kushiriki katika jihad. Unadhani kwamba unaweza kumdanganya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ma yafutuhu shay, hakuna kitu ambacho champita, hakuna kitu ambacho champita subhanahu jalla jalaluhu. Hii ndio maana ambayo Allah azza wa jalla ameikusudia katika aya hii tukufu. Na mbele yake tukikamilisha, ayuha alikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, yoyote yule ambaye atamkopesha qardh, atamkopesha Allah azza wa jalla mkopo mzuri. Tafsiri lugha ya Kiswahili, mal maana mal maqsud, tutaelezea. Yoyote ambaye atakayemkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo mzuri, qardan hasanan, yudha'ifuhu lahu, Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu atamlipa mkopo wake ule, atamrejeshea mardufu. Fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, atamlipa mardufu na atamlipa kwa mara nyingi sana kwa kumwongezea. Wallahu yaqbidu wa yabsut, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye hukunjua na hubana, au hubana na hukunjua. Yaqbidu, yeye ndiye anayebana, wa yabsutu, na yeye ndiye anayekunjua. Wa ilayhi turja'un, na kwake yeye mtarudi. Aya hii ya 245 imekusanya amri au nukta tatu na hukumu tatu, ambayo kila hukumu imekuja katika sehemu yake. Hukumu ya kwanza iko katika man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Hiyo ni hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili, wallahu yaqbidu wa yabsut, hapa kuna hukumu ya aqida. Hukumu ya tatu, wa ilayhi turja'un, pia kuna hukumu ya aqida ya tatu, kama tutakavyofafanua insha Allah taala katika dakika zijazo. Lakini kabla tujaingia katika kufafanua nukta ya kwanza, nabhath kadhalik an al-alaqa baina al-aya الثالثة والآية التي قبلها، وبين الآية الثالثة والآيتين اللتين قبلها. Kuna alaka gani baina hii aya ya tatu sasa tumeisoma na aya tuliyotoka ndani yake, kisha zile aya mbili za nyuma na hii aya ya tatu zina alaka gani? Jawabu rahisi sana. Jawabu yake kwa mkato, kwa mukhtasar, ni kwamba inaposimama amri ya qital kunahitajika vitu vingapi? Kunahitajika vitu viwili. Al-amr al-awwal ma huwa? An-nafs, wal-amr ath-thani al-mal. Ad-dalil: wajahidu fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Awamir za qital, ikhwani fillah, katika Quran mwanzo mpaka mwisho, mu'dham ghalibuha zinakuja zikiwa zimeambatanishwa na haya mambo mawili, alqital waljihad bilmal wan nafs. Saa zingine mali inatangulizwa kisha inakuja nafsi, biamwalikum wa anfusikum.
Saa zingine inatangulizwa nafsi kisha inakuja mali. Hapo kuna balagha na kuna latifa min lataif tafsir. Wakati wake ukija tutaelezea inshallah. Idhan, maadamu tunafahamu ya kwamba qital la yakun wala yaqum illa bihadhaini al-amrayn, illa bihadhaini ar-ruknain, illa kwa hizi nguzo mbili. Ndio maana Allah Azza wa Jalla analeta aya hii inayosema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Kwa sababu qital inahitaji infaq. Qital na jihad fi sabilillah umuman. Nikisema jihad umuman nakusudia jihad bikulli anwa'ihi, kwa sababu jihad laysa naw' wahid faqat. Hunaka jihad بالسلاح، جهاد بالسنان، جهاد يا سلاح. هناك جهاد بالعلم النافع، جهاد بالدعوة إلى الله سبحانه، جهاد بالقرآن والسنة dhidi ya البدع، dhidi ya مخالفات وغير ذلك. هذه كلها أنواع من الجهاد. لا ينحصر الجهاد في نوع واحد دون بقية الأنواع. Na kila نوع ina muktadha wake, ina munasaba wake, ina pahala panahitajika hivi na ina pahala inahitajika hivi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mwanzo, kabla hazijasimama amri za alqital au aljihad bisinan bisilah wasuyuf, kwanza zilitangulia jihad bid'awa, jihad bilquran, wajahiduhum bihi jihadan kabira, Quran alkarim, da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, jihad fi sabilillah. Na si maana yake kwamba ilipokuja aljihad bisayf waljihad bisilah maana anna aljihad bililm nusikha, jihad ya alilm bid'awa ishafutwa hukumu yake, lam yunsakh, haijafutwa. Ni kwamba kila moja lahu muqtada, kila moja lahu munasaba, kila moja ina munasaba wake, ina hali yake. Hapa inahitaji hivi, nuqatil bihadha watujahid bihadha watujahid bihadha, kullun fi hinihi wa kullun fi makanihi. Almuhim ni kufahamu ya kwamba aljihad bi anwa'ihi wa aqsamihi bihajatin ila an-nafs, badhl an-nafs wa ila badhl al-mal. Haisimami jihad bila haya mawili. Ikisimama na moja ni kama vile mtu ana mabega mawili anakuwa amelemea upande mmoja hivi, la yastaqim. Fala budda min al-ithnain ma'an. Unas yabdhuluna anfusahum wa unas yabdhuluna amwalahum. Watu wanatoa nafsi na wengine wanatoa mali ili dini ya Allah Azza wa Jalla ipate kutetewa na kusimama. Kila mmoja kulingana na uwezo wake. Hadhihi hiya almunasaba wa hadhihi alalaqa ya Allah Azza wa Jalla kuja na kuleta hii aya tatu biqawlihi subhanahu man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sasa hukumu ya kwanza ipo katika aya hii au hii sehemu ya kwanza, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan. Hii aya inamlingania kila Muislam katika kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo mzuri. Ma maana iqrad Allah subhanahu wa ta'ala qardan hasanan? Kwani Allah azza wa jalla anahitajia mkopo? Kul qard lillah subhanahu fi alkitab fi alquran fama'nah at-tatawwu' bisadaqat. Kila aya unapoona ndani yake kuna kumkopesha Allah azza wa jalla, kumetajwa man dha alladhi yuqridu Allah au qardhu Allah subhanahu wa ta'ala, yani alhasil kumetajwa mkopo wa kupewa Allah azza wa jalla, maanahu, maana yake kila inapokuja maana yake ni atatawwu bisadaqat, ni sadaqa za tatawwu, as-sadaqat Na infaq fi sabilillah, hiyo ndio inayokusudiwa. Sasa nukta ambayo inshallah tutaifafanua baada al-adhan, baada adhan al-isha, ni maana na makusudio ya taqyid al-qard bilhusn. Ni kitu gani kinafanya hii qardh ikawa qardhan hasanan? Tamam, hii ndio nukta ambayo tutaiangazia inshallah taala baada adhan al-isha ili tufaidike nayo inshallah.
Hii ni An-Nisaa TV.
Ulama wanasema, akiwemo Al-Allama Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, wanasema al-qardhu yakunu hasanan bi thalathati umur. Qardh, mkopo ukumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa ni mkopo hasanan kwa mambo matatu. Bila haya mambo matatu huo ni mkopo, lakini sio hasanan, haujakuwa hasanan. Na kabla ya kuyataja mambo matatu, labda itakuwa ni faida nzuri na munasaba pia kutaja huku kutoa kwa ajili ya Allah azza wa jalla katika tatawu na sadaqat na katika a'mal albir, a'mal alkhair. Limadha summiya qardan? Mbona imeitwa qardan? Mbona haikuitwa sadaqa? Allah azza wa jalla samma ايش? Qardan. Mpaka wakati mwingine mtu anaweza kutatizika, utamkopesha Allah azza wa jalla, utamkopesha vipi Allah subhanahu? Lakini hadha huwa al-lafdh qard. Qard maana mkopo, loan. Na hii lafdhi ina makusudio yake, na ni vizuri baki hivi hivi unapotafsiri useme mkopo vile vile. Jayyid. Limadha? Kwa sababu hunaka ma'nan ضمنه الله سبحانه وتعالى في هذا اللفظ arada. Sababu kuna maana ambayo Allah azza wa jalla ameiweka katika hili tamko, maana hiyo Allah ameitaka, ndio maana ametumia neno man dha alladhi yuqrid. Ma huwa al-maana? Sisi kwanza tuulizane, mtu akikufuata kwambia Ibrahim, nataka unikopeshe shilingi 500. Mwingine akakufuata kwambia Ibrahim, nisaidie na shilingi 500. الأول إيش طلب؟ قرض. الثاني إيش طلب؟ ها؟ Msaada. Wewe kibinadamu, kinafsi yako, kulingana na sisi maumbile yetu wanadamu, nani ambaye itakuwa rahisi wewe kumpa katika hawa wawili? Mwenye aliomba mkopo. Kwa nini utampa aliomba mkopo? Ha? Aiwa, kwa sababu ataregesha. Ama yule wanisaidie yule, ha? خلاص idha ataita راح. Mafhum? Sasa mwanadamu huwa yufahamu kwamba akitoa mkopo utarudi. Allah subhanahu wa ta'ala, hikma ya kutumia neno man dha alladhi yuqridu Allah ni kulingana na ufahamu wetu sisi binadamu. Sababu sisi tuelewa kwamba mikopo lazima irudi. Kwa hivyo Allah azza wa jalla anakuambia sadaka ni mkopo unampa Allah azza wa jalla, maana lazima atakulipa. Kama vile ambavyo mkopo lazima urudi. Kwa hivyo Allah azza wa jalla namna alivyochukua dhamana ya kulipa sadaqat ni vile unavyofahamu wewe dhamana ya aliyechukua mkopo na kuregesha.
Wazi kalam? Kwa hivyo tafsiri itabaki vile vile mkopo, kwa sababu hii lafzi imekuja kulingana na ufahamu wetu sisi. Anna alqard au as-salaf la budda an yurad, lazima irejeshwe. Sasa Allah azza wa jalla akusongeza mbele tena, hakuregeshei hivyo hivyo ulivyokopesha, bali anakuregeshea maa aziyada wa maa almudhaafa, anakuregeshea kwa kuongeza, jambo ambalo linafaa kisheria sisi kibinadamu. Sasa sio kwa Allah azza wa jalla, kibinadamu yajuz an tazid ala salaf wa ala alqard? Aljawab yajuz wala ma yajuz? Ma yajuz. Kama hili swali lilikuja katika mtihani nyote mshafeli, mshapata wrong. Ma huwa hadha aljawab? Aljawab kifiqhi unasema fihi tafsil. Unasema fihi ايش? Tafsil. Jawabu yake ina maelezo. Ma huwa tafsil? التفصيل huwa in kanat ziyadatu mashruta, ikiwa ile ziada imewekewa sharti, au muttafaqa alaiha au muttafaqan alaiha, au ni ziada ambayo watu wamekubaliana. Narudi pale pale katika tumewekeana sharti. Ramadhan nimekopeshana naye, lakini nikamwambia bwana, ukiniregeshea uniongezee na shilingi ngapi? 200 juu yake. Hadha shart wada'tuhu musbaqan, nimeweka sharti. Hadhihi ziyada almashruta, hadhihi hiya ile ndio ambayo nyinyi sasa mnasema riba. Ma yajuz. Lesh ma yajuz? Lanahu riba. Ay ziyada ala qard riba, ndio hii sasa. Tufahamiana. Lakini in lam takun mashruta, ile ziada kama haikuwekewa sharti, haikuwekewa sharti, ni yule uliyemkopesha mwenyewe nafsi yake tu akaamini akaamua kukuongezea, yajuz wala ma yajuz? Yajuz. Tariq, tamam, anta talib kulliyat ash-sharia, yajuz wala ma yajuz? Hada yajuz. Hii ndio tafsiri sasa. Sawa, tafsiri ndio hii sasa. Sasa ikiwa ghair mashruta, yani كيف ghair mashruta? Mimi nimechukua mkopo kwa Ibrahim, amenikopesha shilingi 1000 kwamba nimregeshee baada usbu. Sasa mimi baada ya wiki moja nikaamua mimi peke yangu kwa nafsi yangu, bila yeye kujua wala kutaraji, piga mstari, bila yeye kujua wala kutaraji, yeye hajui, yeye ajua pesa atakazopata ni shilingi 1000, lakini ana min tilqai nafsi nikasema hapana, bwana amenisaidia Sheikh. Wa qardh, alqardh katika jumla ya sadaqat, qardh ni moja wapo wa aina za sadaqa, lianna alqardha min uqudi ايش fi alfiqh, min uqudi alirfaq, uqudi alirfaq katika fiqh. Kwa hivyo uqudi alirfaq zote katika babu sadaqat. Kwa hivyo mimi niseme kwamba huyu bwana mimi amenisaidia, kwa nini nisimuongezee 1000? Nikaongeza na shilingi 500, kumwambia shika hii pesa. Mbona bwana niongezee? Mimi mwenyewe ninaamua tu kukuongezea. Hii riba? La, hadha laysa riba, kwa sababu hatukusikizana, hatukuelewana, hukuniwekea sharti, wala pia wewe ulikuwa hutarajii. Mafumu ya ikhwan? Sawa? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala يقول fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, min hadha almaana, kwa sababu mbora wa anayelipa ni yule anayelipa vizuri, na kulipa vizuri ni kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istaqradha, aliwahi kukopesha akaregesha zaidi ya vile alivyokopesha, salawatu rabbi wa salamu alayhi, kama fi alhadith. Kwa hivyo hapa isikushtue mbona imekuja qardh na kisha yudhaifuhu lahu adhafan kathira. La, hadha min bab ikrami Allah subhanahu wa ta'ala wa fadlihi wa judihi wa karamihi subhanahu jalla jalaluhu, laysa min bab alqardh birriba. Haya, sasa turudi katika Lile swali letu kwamba mata yakunu alqardhu qardan hasana, jawabu ni bi thalathati umur, kwa mambo matatu. Dhakaraha alulama minhum Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala katika Tariq al-Hijratain. Al-amru al-awwal yataallaqu bil-mal. Al-amru ath-thani yataallaqu bil-munfiq. Al-amru ath-thalith yataallaqu bil-akhidh. Tusikizeni kwa makini. Amma ma yataallaqu bil-mal fa an yakuna al-mal alladhi yunfaq minhu wa yuqrad Allah subhanahu wa ta'ala minhu malan tayyiban. Amri ya kwanza ndio hiyo. Amri ya kwanza inafungamana na mali ile inayotolewa wenyewe, iwe min mal tayyib. ايش معنى مال طيب؟ Mali ya halal. Halal kisha ni nzuri, sababu inaweza kuwa ni halali kisha si nzuri. Kif halal kisha si nzuri? Inaweza kuwa ni halal lakini inaoza. Fahadha halal lakinahu laysa tayyiban لأنه رديء. إذن لا بد من الجمع بين الصفتين، ikusanye sifa ya alhil iwe ni halal wa sifatu tib nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbal illa tayyiban. Hadha ma yataallaqu bil mal. Kwa hivyo kamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mali halal lakini inaoza, hadha ma huwa qard tayyib, ma huwa qard hasan. Au kamkopesha Allah azza wa jalla katika mali ya haram. Maswali yanaulizwa na Waislamu mara kwa mara. Kuna pesa za interest nimezipata benki, mapewa. Sasa kwa uliza fatwa, tuzifanyaje hizi pesa za interest hizi? Je, inafaa kumsaidia Muislamu? Kuna Waislamu wengine wanahitajia fees na wengine ni wagonjwa hospitali. Je, itafaa tuwape? Na wewe ukushatanguliza kwamba hadha mal riba, hii ni mali ya interest. Mali ya interest ايش حكمه ya ikhwan? Haram. Wa mali ya interest ni mal khabith, kwa sababu mal khabith fi muqabil mal at-tayyib ni mali khabith. المال الخبيث لا يعطى في سبيل الله سبحانه جل جلاله. Na fatwa ya kisheria kuhusu kadhia kama hii ni kwamba ile pesa ya riba inabaki pale pale. Si masala kwamba chukua alafu peleka sijui katika kazi gani kazi gani ambazo, lakini angalia pale ambapo ndani yake, lakini usitaraje thawabu. Usitaraje thawabu, peleka hapa peleka pale. La ya sheikh, kule kuichukua yenyewe ile mali ya riba, mali ya riba an ta'khudhahu hadha muharram, ma ta'khudhu لأنه ليس malak, si mali yako, wala yahillu lak, wala si mali halal kwako, falimadha akhadhta? Yani hivi mtu aweza kwenda kuchukua mali pahali ya haram akaenda akaifanyia khairi, yani kwa sababu ya kwenda kufanya khairi taakhudh mal haram? La, then yabqa tatruku. Jamaa ushtuka, yani zile 200,000 zote nziwacha, wacha laysa min malik, wewe nenda kachukua principal yako. Ama riba utruku ma'ahu. Jamaa wengine nakwambia, lakini sasa zile pesa zikibaki kwao sisi zitawafaidisha. Sasa zikiwafaidisha kwa wewe shida yako nini? Na wewe si tayari ulikuwa ushawafaidisha na pesa yako. Sasa wewe upata tabu, wao wakifaidika na al 200,000, na wao washafaidika bi tilka al alaf wa rubama al malayin allati kanat عندهم, استفادوا منها. هاي اخوان، تمام. يترك.
Ile fatwa ya kwamba ile mali inachukuliwa ya haram ya riba kisha inatumika katika njia fulani, njia fulani, njia fulani, sijui kujenga choo, sijui kujenga nini, kujenga barabara. Ile fatwa khasa bihala maaluma, ile ni fatwa ilikuwa ni makhsus kwa hali maalum fi fatra maaluma mahduda wala tantabiq ala kulli ahad. Si fatwa ya kila mtu, si fatwa ya afrad annas. Ile fatwa imetolewa na ulama wakati ule ulipotolewa, kana takhusu ad-duwal, duwal islamia, walikuwa na khazina kubwa sana ya mali nyingi riba, na kwa sababu ya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa ndio ikatoka ile fatwa khasa, ina dhawabit zake maalum. Lakini laysa likul ahad an yadhhab yaqul hat lete ndasipeleka. Sasa Waislam wakafanya kusaidiana katika fees na hospital ni kupitia kwa mali ya riba. Ma yajuz hadha ya akhi, ma huwa tayyib, hadha mal khabith la yaqbaluhu Allah subhanahu wa ta'ala. Mal khabith vipi wampelekea Muislamu mwenzio enda kalipe nayo fees mgonjwa maadri kadha au kadha au kadha au kadha. Wengine watumia hiyal, wakwambia je, nikichukua ile pesa nikilipa KRA, nikilipa KRA tax, ايش الفتوى؟ ها طارق، جائز؟ ها ما يجوز؟ ها طيب، ama tuwekee siku yake hiyo, naona mshtuka kidogo. الأمر الثاني قرضا حسنا يتعلق بالمنفق، يتعلق بالمنفق أن ينفق إلى قرض حسن ويتوي بطيب من نفسه. أسمى ابن القيم بطيب النفس, uitoe ikiwa roho yako imetulia kunjuka, roho yako ina mahaba, roho yako ina furaha, unaitoa unasaidia. Sio unasaidia kwa karaha, sio unasaidia roho yako inachukia, au unasaidia riaan wa sum'atan wal iyadhu billah. Yote hii inaharibu. Wala yakunu fi qard alhasan, bali hiyo inaweza kuharibu hata hiyo qardhi yenyewe isiwe ni qardhi kabisa, ikiingia masala ya riya, ikiingia masala ya sum'a, ili usikike au ili uonekane. Al-amru thalith nakhtim bihi ikhwani, ni ambayo mutaalliq bil akhidh, an la yamunna ala al akhidh wala yu'dhi. An la yamunna ala al akhidh wala yu'dhi, ni kuwa usimfanyie manni yule unayempa wala usimudhi. Usimfanyie manni, ukampelekea sadaqa kisha ukifika nyumbani ukamtumia message kumwambia waiona hiyo sadaka nimekutumia, basi niombee Mungu niendelee kukusaidia kila siku. Man tamun alayh, tamun alayh, wala adhiya, usimwambie udhia, ma tuudhi, ma tuudhi bil kalam, usimuudhi kwa maneno, usimuudhi kwa vitendo, ma yajuz. Haya matatu yakipatikana, moja mutaalliq bil mal, athani mutaalliq bil munfiq, athalith mutaalliq biman bil akhidh. Qardh ambayo Muislamu anaitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala yakunu qardan hasanan, ambayo Allah azza wa jalla yudhaifuhu, anai multiply, anaiongeza, anaiongeza adhaf kathira kathira. Ametaja kwenye Qur'ani idadi Na idadi hiyo sio hiyo iliyotajwa peke yake, bali inaweza kuwa zaidi ya hapo. Imetajwa katika Qur'ani mara 700. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba. Hiyo ni 700. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala yudha'if ila 700 dhif wa ila akthar min dhalik idha arada Allah subhanahu wa ta'ala wa shaa kama yasha subhanahu jalla jalaluhu. Kuna viegezo fulani ambavyo vinafanya ile sadaka inaongezwa inaongezwa inaongezwa. Kuna mambo fulani ambayo leo sasa hivi wakati umemalizika hatuwezi kuyazungumza, lakini kwa mfano kila ile sadaka ukiitoa kwa siri, kila ukiitoa kwa furaha, kila ukiitoa ukimpa dhawi arrahim katika ulil arham, kila ukiitoa na nafsi yako inahitaji ile mali kuliko yule ambaye anayetoa mali inzidi. Yani mtu ana milioni 1 akatoa shilingi 10, hata haisikii ile shilingi 10 kwamba imetoka from 1 million. Lakini anayetoa 100 au 200 from 1000 ataihisi ile 200 katika 1000, maana itakuwa imepungua nisba kubwa. Huyu ambaye anayetoa min qilla, la shakka anna ajrahu a'zam wa a'zam, na Allah subhanahu wa ta'ala anaongeza. Kwa hivyo vigezo kama hivi vinafanya ile sadaqat inazidi kuongezwa mbele Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala tuambia wa ilayhi turja'una, kwake tutarudi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturegeshe kwake tukiwa min alfaizin wa min almaqbulin wa min as-su'ada ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa salamu alaykum wa rahmatullahi.
Hii ni An-Nisaa TV.